Wakazi wa wilaya ya Mafia wameadhimisha Siku ya Kiswahili Duniani ambapo mkuu wa wilaya hiyo Mhandisi Martin Ntemo alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo yaliyofanyika katika viwanja vya Mkunguni Kilindoni. Mkuu huyo wa wilaya aliwashukuru na kuwapongeza waandaaji wa maadhimisho hayo kwa heshima kubwa aliyoipata ya kuwa kiongozi wa kwanza kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo.
Kwa hiyo nashukuru sana vile vile kwa kunialika kuwa kama mgeni rasmi wa kwanza tangu dunia ianzishwe wa siku ya Kiswahili duniani. Asanteni sana.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mafia naye alikuwa na haya.
Hivi karibuni mwaka jana, kama unakumbuka, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, jopo la Watanzania likiongozwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Isdori Mpango, Philip Isdori Mpango, walienda Umoja wa Mataifa, na katika moja ya mambo ambayo waliexpress kule ni pamoja na kukirasimisha Kiswahili, na ndipo ilipofika baadaye Umoja wa Mataifa ulitoa tamko kwamba sasa lugha ya Kiswahili ni lugha rasmi na iwe inatumika na tarehe 7 mwezi wa 7 itakuwa ni siku ya kufanya maadhimisho hayo.
Akizungumzia juu ya historia ya siku hii, mkuu wa wilaya alisema.
Uamuzi huu wa siku ya Kiswahili duniani umetokana na uamuzi wa kikao cha 41 cha Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, yaani UNESCO, kilichokaa tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2021. Kwa hiyo sasa Kiswahili kimekuwa moja kati ya lugha chache, kama alivyosema mkurugenzi, lugha 10 maarufu duniani Kiswahili kipo, lakini kutoka Afrika ndio lugha pekee iliyo na siku maalum inayotambulika duniani.
Naye mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi alitoa historia fupi ya kisiwa cha Mafia.
Ndugu zangu, kwa jina naitwa Mohamed Hassan Faki maarufu Albadawi, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya Mafia ya Chama cha Mapinduzi. Leo tupo katika siku adhimu, siku muhimu sana kwa kisiwa chetu, lakini kwa kabila mimi ni Mshirazi, na unapomzungumza Mshirazi ndio unamzungumza Mswahili mwenyewe. Na Washirazi walifika upwa wa pwani ya Afrika Mashariki mwaka 576 kwa watu hawa kuja kutawala maeneo yetu haya. Kwa tawala za Kishirazi hususan Mafia ziliendelea mpaka pale walivyokuja kupunduliwa na Wareno wakishirikiana na Wasakarafa. Wasakarafa ni jamii ya watu wa Madagaskar. Wareno baada ya mara ya kwanza kukipiga kisiwa cha Mafia katika mji wa Kuwa na kushindwa, ndio wakaenda kuomba majeshi ya Wasakarafa, wakaja katika mji wa Kuwa wakaupindua mji wa Kuwa, mji wa Kuwa ukawa chini ya dola la Ureno mpaka pale Wareno walivyokuja kuondolewa na Waomani. Waomani wakaja wakawaondoa Wareno maeneo yote haya ya pwani ya Afrika Mashariki, na waliokwenda kuwaomba Waomani ilikuwa ndugu zetu wa Zanzibar. Baada ya kupigwa na Wareno, wakenda kuiomba dola la Omani liweze kuja kuendesha vita na kuwaondoa Wareno katika miji yetu yote hii ya pwani ya Afrika Mashariki. Wakafanikiwa kuwaondoa Wareno miaka hiyo, na miji yote sasa hii ikaangukia chini ya utawala wa sultani wa Omani. Kwa hiyo Mafia ilipata bahati kama nzuri au mbaya ya kuwa chini ya sultani wa Omani mpaka mwaka 1885 baada ya mkataba wa Berlin, Wajerumani walipoligawa bara la Afrika, Mafia ikawa chini ya sultani wa Zanzibar na Mafia ikawa ni sehemu ya Zanzibar. Mwaka 1892 Wajerumani waliokuwa wanaitawala Tanganyika wakenda Zanzibar kuomba kukinunua kisiwa cha Mafia. Mwaka 1892 Mafia ikauzwa Na sultani wa Zanzibar ikawa sasa sehemu ya pwani ya sehemu ya Watanganyika wa pwani ya Afrika Mashariki. Baada ya kuisha, baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia mwaka 1915, Waingereza walikishambulia kwa mabomu kisiwa cha Mafia, na Mafia ikaondoka sasa ikawa chini ya dola la Waingereza kutoka mikononi mwa Wajerumani.
Aidha, maadhimisho hayo yalipambwa na vionjo vya mashairi kutoka kwa washiriki mbalimbali.
Kama mahaba mzigo nitwike usinitue, lau pande la gogo liache silipasue. Kama mahaba kipigo ni radhi kinisumbue, unipe japo kidogo mwenzio nijilembue.
Kiswahili lugha yetu twakusema kwa shauku, shani twakupa mwanetu na maua twatunuku. Lugha yenye ladha kuntu tuipambe kila siku, tuipambe kila siku lugha yetu Kiswahili. Lugha iliyosambaa bara hata visiwani, lugha isiyo maa tuipe yake thamani. Watu waiongelea lugha hii yenye shani, tuipambe kila siku lugha yetu Kiswahili. Lugha iliyothabiti imeshika usukani, ni tamu kama tikiti linalolimwa shambani. Lugha imejizatiti kutambaa duniani, tuipambe kila siku lugha yetu Kiswahili. Maneno imesheheni mabini na mabanati, mubashara na rosheni sawia sasa kuntu. Sante ikongoleni Kiswahili chetu kuntu, tuipambe kila siku lugha yetu Kiswahili. Lugha yetu ya utoto hata leo tumekuwa, tangu ulimi mzito hadi kusema twajua, sawia na manukato moyoni mwetu nafua. Tuipambe kila siku lugha yetu Kiswahili. Sababu ya kukupenda lafudhi zetu twatoa, lugha nyingine twakonda wakati tukitumia. Mbele tukitaka kwenda ndimi zetu hujikwaa. Tuipambe kila siku lugha yetu Kiswahili. Usemi na akili mipango vikilingana, kwa lugha ya Kiswahili hakuna cha kutubana. Kama tatoa kauli na fikira hufanana. Tuipambe kila siku lugha yetu Kiswahili. Beti nane za tutosha lugha yetu kuisifu, lugha imejaa bashasha wanagenzi na wasifu. Lugha yatufurahisha siku zote twaisifu. Tuipambe kila siku lugha yetu Kiswahili.
Mwalimu kahangaika kujali kitu gani? Zimbabwe nako kafika kutetea majirani. Mandela nakumbuka juhudi zake jamani. Kufariki kwa Mwalimu mengi watu watasema.
Maadhimisho hayo yaliandaliwa na ofisi ya afisa utamaduni wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya Mkunguni Kilindoni Mafia, mimi ni Juma Magomba wa MDC Media.